Farhan, mambo vipi?
Fresh ngwaje?
Salama, uzima upo?
Mungu mwema sana kaka.
Bwana, umetazama game Young Africans anapoteza mchezo wake wa kwanza ligi kuu. Kiufundi unadhani Young Africans wamekosea wapi?
Hakuna kukosea, ni mechi nzuri ambayo nafikiri wametoka kucheza game ngumu sana dhidi ya Singida, walitoka kucheza dabi, wakaja kucheza dhidi ya JKT, wakaja kucheza dhidi ya Singida, wamekuja kucheza dhidi ya Azam. Game zote ni ngumu, intensity ni kubwa sana, uchovu pia, kalenda ya kimataifa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo fitness level ndo kitu ambacho determine namna gani ambavyo teams zita approach mchezo, lakini lazima tu accredit quality ambayo Azam wameionyesha. One of the game ambayo ni nzuri sana, wameonyesha namna gani ambavyo wanaweza wakapata matokeo dhidi ya big dogs kama Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo inavutia kuitazama. Credit kubwa goes to Azam FC. Coach Richard Taus amefanya kazi kubwa sana hasa katika fitness level ambapo leo ameonekana Azam wako fit sana na wameonyesha game nzuri.
Tukio kubwa ambalo linazungumzwa baada ya mchezo ni incident ya red card mapema kabisa ya Ibrahim Bacca. Kwa namna ambavyo umeitazama ukiwa uwanjani, naamini pia umepata nafasi ya kurudia baadhi ya clip ambazo ziko mitandaoni. Kwako wewe, kwa mtazamo wako, umeona kama alivyoona Arajiga au na mtazamo tofauti?
Yeah. Clear penalty. Kwanza lazima clear red card ya.
I mean, ni red card.
Clear kabisa. Nafikiri Ahmed Arajiga ndo the best referee that we have in our country. Nafikiri ndo refa bora na ni namba moja kwenye nchi yetu kwa quality ambayo anaionyesha, namna ambavyo ame officiate mchezo, tight call sana ile kaka, eneo gumu, nyakati ngumu, mechi ngumu, classic game, lakini anaonyesha ni red card. Ni denial of clear denial of scoring opportunity. Amemnyima nafasi Saaduni kuweza kufunga Ibrahim Bacca. Kwa ilikuwa ni clear clear red card. Wengi wanazungumzia sijui hakuwa last man, no. Saaduni angeachwa alikuwa ni peke yake. Hakuwa na defender close zaidi ya Ibra Bacca katika eneo lile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tupasi kukariri. Quality ya Ahmed Arajiga ni kubwa sana, ni refa bora tuliokuwa naye kwenye nchi. Na nafikiri ndo anastahili kucheza hizi mechi kubwa wakati mwingine kwa ubora ambao anauonesha. So ilikuwa ni maamuzi sahihi, proper officiating.
Baada ya ile red card watu wengi walitaraji labda mwalimu Gamondi angefanya mabadiliko ya kuingiza mchezaji ambaye ana asili ya ulinzi, lakini akaendelea na plan ile ile, hakuongeza mchezaji yoyote wala kufanya mabadiliko.
Yeah, ilikuwa ni kitu sahihi kwa coach Gamondi kwa sababu game ni intensity game. Huwezi kufanya sub kwa ajili ya ulinzi dhidi ya timu kama Azam. Lakini pia kwenye bench alikuwa anamtoa nani ili amlete defender mwingine, kwa sababu alianza na center backs wote watatu, Ibra Bacca, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo hapakuwa na option ya kuweza kumtoa, hapakuwa na option ya kuweza kumtoa mwingine ili yule aweze kucheza. Kwa hiyo it was supposed to kubaki hivyo, lakini alichokifanya ni kumuingiza Duke Abuya second half. Alichokifanya ni kumuingiza Duke Abuya second half, akawa ameingia na kumtoa Clatous Chama. Nafikiri kosa pekee ambayo ilifanya Gamondi katika ile gambling ya sub ni kumtoa Clatous Chama na kumwacha Stephen Aziz Ki. Nafikiri Clatous alikuwa na mechi nzuri kuliko Aziz. Kwa nafikiri angemtoa Aziz Ki ungeipata mechi ya Pacome na Clatous Chota Chama, game ingeflow. Aziz hakuwa na game nzuri na baadaye lazimika aweze kutoka. So kuna wakati pia lazima kutazama game ilivyo, lakini tumie game plan yake ilikuwa ni nzuri. Tu ni kwamba Azam alikuwa sharp kwenye transition, sharp kwenye maamuzi, na Adolf Mtasingwa had a proper game siku ya leo, Pascal Msindo proper game. Feisal Salum wengi hawawezi kumzungumzia kwa sababu tu hajafunga na kuassist, lakini hata ile red card ilitokana na namna ambavyo yeye aliweza kufaulu kwenye transition, a proper pass, objective game ikawafanya Azam waweze kupata matokeo. So Gamondi alibaki kwenye game plan yake na ni kitu sahihi, kufa na falsafa zako, kufa na kile ambacho nakiamini.
Baada ya Young Africans kupoteza mchezo huu wa leo, kuna namna inaamsha tena hali kwa mnyama Simba, inaamsha hali kwa mnyama Simba kuendelea kupambana akijua kwamba karibia anamkuta Young Africans.
Yeah, of course, bado game ligi ni ngumu. Ligi ni open, very open. Kwa nini Simba peke yake? Hata Azam naye yupo kwenye run nzuri sana. Azam yupo kwenye run nzuri, Simba yupo kwenye run nzuri, Singida Big Stars, Black Stars wapo kwenye run nzuri, Young Africans pia kwa mara ya kwanza kwenye ligi yetu baada ya michezo 8 karibia 9 Tunapata timu zaidi ya 4 ambazo zote unaziona ni top teams. Yaani utataja Azam, utataja Yanga, utataja Simba, utataja Singida Black Stars, utataja Fountain Gate. 5 zote zinaonesha quality kubwa. So mbio za ubingwa ziko wazi kwa timu zote. Ni mapema sana kuanza kuzungumzia ubingwa.
Nani man of the match kwa upande wako leo?
Adolf Mtasingwa, well deserved man of the match kwa kutokea Azam FC.
Shukrani sana.
Popo.